Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa kunijalia nafasi hii. I hope I'm loud and clear. Na Mungu wetu ni mkuu, ametulinda, ametuhifadhi, namshukuru sana. Naamini kabisa hata nawe pia amekulinda, na wewe ambao bado ulikuwa unatarajia kusikiza mwendelezo wa ushuhuda huu, karibu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa majina ningali naitwa Irene Margaret ama Maggy Irene. YouTube channel yangu ninajiita Maggy Irene. Hallelujah. So mara nyingi watu wananiita Irene Meg, lakini nilivyokuja YouTube niliandika Maggy Irene. So it is the same thing. Jina langu ni Maggie, so Maggy Irene. So mara nyingi ninajulikana kama Irene Meg, sawa. But kwa YouTube ni Maggy Irene. Hallelujah. Kwa hivyo kama tunakutana moja kwa moja ukiwa pale Promover TV ama tuko pamoja pale kwa channel yangu Maggy Irene, karibuni sana. Ninachowakumbukisheni ni kwamba Yesu anawapenda nyote, yeye anapenda wote. Kumbuka wakati ambapo aliulizwa yeye alipokuwa anajaribu kuvurugwa na Mafarisayo na waandishi wa neno, alipata kuambia kwamba yeye hakukuja kwa sababu alikuwa anamlalamikia, anasema kwamba mbona unawacha watu wanafunzi wako wanakula siku ya Sabato, mbona wewe una nini ukisema kwamba hakika wewe ndiwe mwana wa Mungu, mbona unakutanika na watu wale ambao ni watenda dhambi. Mbona aliacha yule mwanamke mshirati ama kahaba, yule mwanamke kahaba akapata kumuosha mguu. Yaani huyu kweli jamani, mtu mwenye ako mtakatifu istahili akae na watu wale wenye dhambi. Lakini Yesu aliwajibu akawaambia nini? Hakukuja kwa sababu ya watu ambao hawako kwa dhambi. Alikuja ni kwa sababu ya wale ambao wako kwa dhambi, ili awalete kwa Baba. Haleluya. So yani ndio kwa sababu najaribu kusema kwamba Yesu anatupenda sisi sote. Alikuja ni kwa ajili ya sisi sote. Usijiangalie ukasema kwamba wewe umetenda dhambi ama uko na dhambi sana kuliko mwingine. Haleluya. Jua kwamba kupitia kwa Yesu Kristo, kwa damu aliyomwaga msalabani, wewe umepata kusamehewa dhambi zako. Yesu anakungoja tu uje kwake, umkubali ili aanze sasa kukutetea. Lakini anakupenda jinsi ulivyo. Usijiangalie ukajichukia ukasema kwamba sasa mimi nitaanzia wapi, mimi sifai, mimi sistahili. Unastahili machoni pake Mungu, na alimtuma mwana wake wa pekee aje afe ni kwa ajili yako. Haleluya, amen. Okay, wacha tuendelee na ushuhuda, na kabla tujaendelea niwakumbusheni kwamba kama uko pale Promover TV, Promover TV, please usisahau kusubscribe. Unapo watch ushuhuda huu ama shuhuda hizi ambazo ziko pale, ujue kwamba una ninio, Mungu amekuita pale na kusudi. Na hata wewe ambao una watch huu ushuhuda leo, Mungu amekupa, yani ana sababu ya kuleta upate kusikia, sio kawaida. Kwa sababu kuna vitu vingi ambao umepita hapo YouTube, lakini umekuja ukapata hii. Mungu ana sababu, kuna sababu. There is a reason to why God is allowing you to stop at this channel and watch this testimony or listen to this testimony. Sawa? Kwa hivyo pasi na kusikiza ama na kuona, unga mkono mahala ambapo uko hapo. Subscribe. Kama uko hapo Promover TV, subscribe. Hiyo ni njia moja ya kufanya kazi ya Mungu. Unapata kuishika mkono kazi ya Mungu. Haleluya. Hata kama huwezi toa sadaka, wewe subscribe na upate kubonyeza like. Kwa sababu wakati ambapo una view na hata hujaweka like, yani itapata kuangaliwa kwamba kwani inaweza kuwa watu fulani waliview na hawaja like. Inakaa wame view hii testimony na hawajaipenda. Kwa hivyo kama umependa wewe, ambao hujapenda ni yako wewe. Lakini wewe ambao Mungu amekugusa kupitia hii testimony, kwa wewe ambao umewatch kuanzia pale part 1 mpaka leo hii tuko part 7. Kama kuna mahala Mungu amekugusa, rudi na ubonyeze subscribe, Like, na hata ujaribu kuuliza hata swali ama hata uliinue jina lake Mungu, utakuwa unasaidia katika kuevangelize kazi ya Mungu ama kumtumikia Mungu. Amen. Hivyo ndivyo utakuwa umeanza kuwa mtumishi. Haleluya. Kwa hivyo hata mimi pia Mungu alinipenda wakati ambapo nilikuwa kwa dhambi sana. Imagine aliniokoa kwa hizo visu. Sikustahili, sikustahili. Amen, sikustahili. Kwa sababu nilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa mtenda dhambi sana. Lakini si eti kuwa nilikuwa nastahili, yani sikuwa nastahili yani, lakini alinistahilisha kwa neema zake tu. Kwa hivyo usijichukie, fanya hima utafute huyu Yesu. Alikuja kutufilia. Kwa hivyo niliwapromise kwamba nitaendeleza baada ya sasa Mungu Yesu ameniepusha na vile visu vitatu. Vile visu vitatu. Nini ilitokea baada ya hapo? Nikawaelezea jinsi sikulala hapo hiyo siku. Najaribu tukurudi nyuma kidogo kwa sababu ya wale ambao ndio wanasikiza hii kwa mara ya kwanza, lakini ningekusihi wewe ambao ndipo una bump kwa hii ya kwanza, imagine this is part 7, urudi hadi kule ninio part 1 ya hii testimony, utapata jinsi story ilienda mpaka ikafika hapa. Kwa hivyo nilipoamua kwamba hiyo siku silali katika hiyo nyumba, nimeshikiwa visu, uhai wangu jamani. Kuna wale ambao wangali wananipenda, mume wangu ananipenda, watu wangu wananipenda, haleluya, familia inanipenda bado. Na Mungu angali ananipenda, manake kuna huduma ambayo ameweka ndani yangu. Amen. Praise God. That's why nakwambia tembelea hata channel yangu, tembelea channel yangu hapo Maggy Irene, upate kusikiza neno la Mungu, usikize mawaidha jinsi ambavyo Mungu ananitumia kwa kueneza injili yake. Utapata kubarikiwa na hautakosa kujua kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Mimi ni mmoja tu kati ya wale wachache wadogo na wa chini kulingana na neema ya Mungu mahala ambapo ameniweka ili nipate kueneza injili yake. Ukipitia hiyo ushuhuda utajua kweli Mungu alishanichagua kitambo, ni venye sikuwa nimegundua. Kwa hivyo baada ya mimi kutoka katika ile nyumba, samahani kwa kuongea mengi, kutoka katika ile nyumba nikakutana na yule kijana wa boss ambaye alikuwa amenishikia kisu pale kwa barabara, tunajaribu kutoroka, amekuja mpaka kwa teksi ambayo niko, lakini Mungu ni nani? Alinifunika kwa damu yake. Nikafika mahala pale ambapo nilikuwa ninaenda, ambapo nilikuwa ninatorokea. Kufika kule nilikaribishwa vizuri. Nilikuwa nimechoka kwanza, nikatoa zile nguo ambazo nilikuwa nimevaa kwa mwili wangu, kwa nimevaa nguo nyingi tu. Nikazitoa nikaweka huko kando na nikapata kutulia na nikakaribishwa kabisa. Nikaona nikaa niko nyumbani, angalau nikapata wenzangu ambao wanaongea lugha kama yangu Kiswahili, na wakaniambia, oh, hapa hivi leo utakula kuna ugali. Hey, nikasema wow, ugali. Mara yangu ya kwanza kusikia ugali tangu nikuje Saudia, kwa sababu nilikuwa nimekawia sana. Nakumbuka kwa hiyo nyumba huyo mama alikuwa anapika, unaona hii ninio inaitwa nini? Ngano ile brown, alikuwa anaipika nyepesi, alafu tunakula na mrenda. Hapo hivyo nilikuwa naona hakika niko pia nyumbani kiasi, lakini jinsi nilipotoka huku nje nilipata kwamba vitu ni tofauti tena. Amen. Na ni kwa neema ya Mungu, na Mungu alikuwa na kusudi ya kunitoa nje. Kwa hivyo maisha yangu baada ya mimi kutoka huku nje kuliendaje? Kabla sijaenda hapo, kuna wale waliuliza maswali, kuna wale wamekuja inbox wanaogopa kuuliza hapo hapo peupe. Kuna yule ambaye aliniuliza kuhusu Bible. Ninapataje Bible? Kwa sababu nilisema kwamba Bible yangu ile ya kwanza ilikuwa imechanika. Ni Bible ambayo nilikuwa ninafanya nini? Ni Bible ambayo nilikuwa ninang'oa pages. Ninang'oa pages, nikisoma page moja moja nikificha chini ya carpet ili Mwarabu asinipate akaninyang'anya Bible yangu. Akafanya nikakosa kusoma, na nilikuwa kabisa na hamu ya kusoma Biblia na kujua kile ambacho kiko kwenye Biblia. Na hakika ilinisaidia sana, manake kupitia kwa kusoma Biblia nilipata kufanya nini, kujua mambo mengi. Na hata wakati ambapo sasa niliamua kwamba ninatoka kwa hiyo nyumba, nilisema kwamba kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa nasema kwamba okay, hata Yesu pia aliteswa, kwa hivyo mateso, kutemewa mate na kutusiwa haiwezi fanya nikatoka, nitavumilia nimalize then niende nyumbani salama.
Lakini wakati ilifika nimeshikiwa visu, nilikumbuka story ya Daudi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mnakumbuka wakati, kwa wale ambao wamesoma angalau Biblia ama wanajua hizo story za Biblia, wakati ule ambapo baada ya Daudi Mungu kumtumia kumwangusha Goliati, kumuua Goliati, instead ya yule Sauli kumsupport, Sauli alianza kumpiga vita. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sauli alianza kumpiga Daudi vita. Yaani alianza kumkimbiza, alitaka amshike ili amue. Manake watu walipata kumsifu Daudi kumliko Sauli. Walisema kwamba Daudi ameua 10,000 na Sauli ameua tu 1,000. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unajua maisha ya kitambo ilikuwa kuuana. Yaani kitambo ilikuwa si ati kuuana yani, lakini yani vita ya kitambo ilikuwa vita vya nyama na damu, ambapo watu wangepigana physically. Lakini saa hizi kitabu ukiangalia katika Biblia, kitabu kile cha Efeso mlango wa 6 ukianzia mstari wa 10, tunaambiwa hatimaye tuwe hodari. Hatimaye tuwe hodari na tuvae zile silaha za Mungu zote. Na vita ambavyo tunapigana sio vita vya nyama au mwili, bali ni vita vya ulimwengu wa roho. Vita katika ulimwengu wa roho wa majeshi wabaya. Yaani yanatajwa pale mambo makubwa makubwa. Haleluya. Sio mambo ya kupigana ngumi. Kuna wakati ambapo ukifuatilia channel yangu utapata mahali ambapo nimepata kutumika kutukumbusha jinsi ya kupigana vita kama Mkristo. Usiende ukapiga mwenzako ngumi, usimtusi kwa kinywa chako. Piga vita vyako kwa maombi. Ingia kwa maombi, omba. Chukua neno la Mungu lisome. Tamka hilo neno katika maombi yako. Tunaambiwa kwamba neno la Mungu ndiyo upanga. Kwa hivyo kwa yule ambaye aliulizia Bible, aliuliza kwamba sasa jinsi ile Bible yangu ya kwanza ilichanika, nimepataje hii nyingine? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hakika swali hilo, kuna yule mama ambaye alikuwa ametuhost. Huyo mama alikuwa anaenda vacation na anarudi. Kwa hivyo kuna wakati alikuja, tulitamani sana kuwa na Biblia. So ikampa morali jinsi alivyoenda vacation, akanunua Biblia kadhaa kutoka kule nyumbani Kenya na akakuja akatuuzia, ndipo nilipata hii. So kwa yule ambaye ako contract, naongelelea wale ambao wako Saudi. Najua watu wenye wanasikiza hii, wengine wako Qatar, wengine wako Iraq, wengine wako mahali mbalimbali, Dubai na mahala. Lakini sasa naongelea kwa wale ambao wako Saudi. Ukipata rafiki ambaye ako wewe ukiwa contract, kiasi inaweza kuwa ngumu manake au ruhusiwi kupatana na wale watu ambao wako nje. Na in case uko na rafiki ambaye ako nje na huenda kama mnakutana naye kwa familia moja, kwa manake mambo kama hayo yanatendeka, unaweza ongea naye alafu anakuletea Biblia. Ukiwa nje unaweza pata Biblia, kuna watu wanaziuza. Lakini bookshop haimo humu Saudia kuuza Bible, sijasikia. Labda tu mtu foreigner ametoka na Bible kutoka nyumbani anakuja nauzia wengine. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo nikapata kumadvise huyo dada kwamba anaweza tumia tu zile za online. Unaenda una download app ya Bible alafu unaitumia. Kama hauna app ya Bible, unaweza kuja inbox yangu ukapata kuniuliza, nitakutumia. Kuna ile mi niko na ile ambayo ni ya Kiswahili na tena iko pamoja na Kiingereza, the same same, ni King James Version, na unaweza isoma kwa Kiswahili na kwa Kiingereza the same same time. Kwa hiyo alafu tena ni ya offline. Ukisha i-download utapata kuisoma hata wakati ambapo uko offline, yani wakati ambapo hiyo wifi iko off, unaweza ukaendelea kusoma Bible yako. Kwa hivyo uwe na hiyo hamu ya kusoma neno la Mungu, ilinisaidia sana. Kumbuka nilipokumbuka story ya jinsi Daudi alivyotoroka wakati ambapo Sauli alikuwa anatafuta kumuua. Sauli alikuwa anatafuta sana kumuua Daudi kwa sababu Daudi amesifiwa kumliko. Amen. Japokuwa Daudi alitumika kwa kumuua Goliati ambaye alikuwa anatishia maisha ya wana wa Israeli. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. So nilipokumbuka hiyo story ya Daudi, jinsi Daudi alikuwa anakimbilia maisha yake, nilisema kwamba okay, I have to run for my life. Amen.
Na pia juzi tu nimepata kujifunza kwamba kuna aina mbili ya vita vya Mkristo. Kuna vita ambavyo unabaki hapo na unapigana, na kuna vita ambavyo unatoka unapigana, unatoka hapo mahali unapigana mbali. Haleluya. Kumbuka hii vita yote sisi tunapigana kiroho kwa maombi. Amen. Na neno la Mungu. Tunakumbuka Yesu Kristo wakati ambapo alikuwa amezaliwa akiwa bado mdogo, yani hapa duniani, through Mary, Holy Mary and Joseph. Tunaona kwamba yule ambaye alikuwa katika kiti wakati huo alikuwa anataka kumuua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Soma kitabu cha Mathayo. Alitaka kumuua, lakini kulikuwa na wasoma nyota na kulikuwa na malaika ambao Mungu alikuwa anatuma anamzungumzia Yusufu. Akamwambia kwamba utoke, utoke hapa uende na mtoto mahala fulani. So tunaona kwamba ile ilikuwa kutoka, yani ni vita ambayo alipigana akiwa kando. Kama angalikuwa pale yule, kwa sababu alikuwa mfalme, angekuja afanye jambo lolote lile ambalo lingeweza kumwangamiza Yesu kabla hajatimiza huduma yake. Kwa hivyo yule ambaye anakutakia kukufa, hautakufa kabla haujatimiza kile ambacho Mungu anataka upate kukitenda katika dunia hii. Mungu alituleta kila mmoja na kusudi. Amen. Yes, kwa hivyo nirudi pale kwa ushuhuda. Nikafika pale katika ile nyumba, nikakaribishwa vizuri, nikapata wenzangu walikuwa pale wachache. Nilipata mmoja pamoja na yule mama wa hiyo nyumba na mzee wake, alikuwa mama na mzee wake. Na so nilifika, nikaa nimefika kwa familia nyumbani kabisa, na nikashukuru Mungu. Kwa hivyo maisha ikaanza, ni kuanza sasa kutafuta kazi, manake bado nilikuja kutafuta kazi. Kumbuka nilikuwa nimeanza tu mwaka mmoja kule. Nilikuwa nimeanza mwaka mmoja kabisa kule ambako nilikuwa nashikiwa kisu. So nilikuwa nimeanza mwaka mmoja, na hata sikuwa nimeongeza hata wiki. Nilikuwa nimeanza mwaka mmoja kabisa. Na venye nilikuwa nimeanza mwaka mmoja, hiyo siku sijui kesho yake ndio nikapata kutoka sasa hapo. Amen. Kwa hivyo huku nje nilipokuja maisha yakaanza na nikatafutiwa kazi. Wakati huo kazi ilikuwa inapatikana haraka sana, kazi hata za nje. Nikatafutiwa kazi na nikapata kuenda kazi na nikaendelea na maisha sasa. Ikawa sasa tunaenda kazi, sasa unaenda kazi ya mwezi, sio kazi sasa kukaa miaka miwili contract, no. Unaenda tu kazi mwezi alafu unarudi unapumzika, unakuwa na off. Wow, at least hata nikapata, unapata na wakati wa kupumzika, wa kuongea na wenzako, unaona. Si eti kwamba kukaa contract ni mbaya, sio mbaya. Ukipata familia ambayo ni nzuri, ni nzuri. Hata hiyo familia ilikuwa nzuri, naambia kwamba mimi shida kubwa sana ilikuwa mimi kushikiwa kisu, zile kutemewa mate ni shida zile ambazo unaweza pata mahala popote pale, lakini maisha yako lazima uikimbilie. Amen. So nilikimbilia maisha yangu niliposhikiwa kisu, nilikimbilia maisha yangu. Nilisema kwamba hata Daudi alipata kukimbia. Kwa hivyo saa hizo nilikuwa nimeshika zile stories za Biblia kwa sababu nilikuwa nimesoma soma, nikasema Daudi pia alikimbia, hata mimi pia nakimbilia maisha yangu. Sitakaa hapa nipate kuangamizwa hapa. Ninakimbilia maisha yangu. Kuna bado huduma Mungu, though wakati huo sikusema kwamba kuna huduma Mungu ameweka ndani yangu. Hata hiyo siku nakufikiria sana, kwa kumbuka tu jinsi kuna wale bado wangali wananipenda, mi bado napenda kukuishi, si kufi saizi. Kwa hivyo tulikuwa saa nikatoka, napelekwa kazi, ninarudi, napelekwa kazi baada ya mwezi ninarudi, na maisha yakaendelea hivyo. Na katika ile hali ya mimi kuishi kwenda kuishi huku nje, nilipata pia kujifunza mambo mengi, na pia nikapata kujifunza kwamba huku nje pia kuna wakati ambapo kunatokea tu changamoto. Unaweza pata unaenda kwa familia fulani kwa sababu wanajua hauna stakabadhi, na hata ukiwa na zile stakabadhi hauwezi zitumia, na pia ukipatwa utashikwa. So kuna wale ambao wako na hiyo roho mbaya, wanakufanyia vituko. Mtu anaweza kufanyisha kazi mwezi uishe na hakulipi mshahara wako. Hakulipi mshahara wako, na huwezi nyeta, huwezi nungunika. Anakunyang'anya mshahara wako na anakufukuza ama anakuitia askari. Kwa sababu anajua obviously utaogopa kwamba kuitwa askari atakuja kukuchukua na utadipotiwa.
Hautapata kutimiza ile ndoto yako ambayo ilifanya ukakuja huku. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo hata huku nje pia kuna changamoto. Kuna marafiki wengi ama kuna wale wageni ambao wamekuja, wamekuwa wakiulizia, wakipitia ushuhuda yangu wanaulizia, si ushuhuda huu ambao nimetoa ujuzi, but kuna wale ambao wananiulizia, wanasema kwamba oh, fulani tunaweza toka nje nini nini nini. Kutoka nje mtu anaweza toka, lakini saizi si kuzuri. Fuatilieni news, fuatilieni story. Najua kuna watu wengi ambao wanashare hizi story hata hapa YouTube. Saizi si kuzuri. Kama wewe ni mgeni, Mungu akupe hiyo neema upate kupata kuvumilia, unless ikuwe ile shida ambayo unataka kutolewa nini uhai wako, kama jinsi nilikuwa nashikiwa kisu. Kwa sababu huku nje saizi, kama wewe ni mgeni huku nje, kupata kazi mwanzo ni ngumu. Inatakana angalau umejua Kiarabu. Kama hujui Kiarabu ujue kwamba pia ni shida. Alafu saizi maaskari wanatembea kila wakati, hata kwa duka. Saizi mwenye tuko huku nje, hauwezi enda kwa supermarket, hauwezi enda kwa mall. Kwa sababu gani? Kuna ninio fulani wamekuja wakabuni sheria fulani kwamba lazima ukuwe na ninio fulani, kuna kitu inakonektiwa na ID yako, alafu unapewa namba fulani. So ukienda kwa supermarket bila hiyo namba fulani, sijui inaitwa sijui ni hata sijashika jina, sina haraka hata kushika jina lake, huwezi nunua kitu kwa supermarket, hauwezi ruhusiwa kuingia kwa mall. Alafu kulikuwa na soko fulani ambayo ilikuwa ya wazi, tulikuwa tunapenda kwenda hiyo soko, tunaita Kikomba. Yani nyumbani kuna Kikomba Kenya, kwa wale ambao ni wa Kenya. So huku pia kuna soko ile ambayo inauza manguo zile second hand, yani manguo nzuri kabisa. So tulikuwa tunaenda kwa, tulikuwa tunaita Kikomba. Tulikuwa na uhuru, ungeenda huko ukitoka off, unaenda huko unanunua, unaweza nunua nguo nzuri nzuri, hata viatu, hata ukatuma nyumbani. Lakini saa hizi huwezi ingia huko, lazima ukuwe na hiyo namba. Yani mambo yamekuwa tofauti sana. Alafu sasa hata ukienda kwa duka, ukikutana na hao tunawaitanga vijana wa King au maaskari hao ambao wana patrol. Ukikutana nao wanakuuliza vitu viwili tu. Wewe una zile kama ni hiyo ID ama kitambulisho, una kitambulisho ama hauna, unajibu hizo. Na ukisema uko nao toa, kama hauna unaingizwa ndani, unaenda unapelekwa jela, unapelekwa kudipotiwa. So huo ndio mtindo ambao unaendelea saizi na watu wameshikwa sana. Ukiwa na bahati kama ulikuwa umepata nyumba na nyumba ambayo unafanya kazi na wamesha kuzoea, hata umeishi hapo hata miezi kadhaa wamekuzoea. Sasa hapo unakuwa na bahati kwa sababu wale wataishi na wewe pale. Ukitaka kuninio, hata unaweza kaa na usiende hata wapi, usiende off, kwa sababu kwa kawaida off unaenda after 1 month, lakini unaweza amua mwenyewe hata ukakaa hata 3 months ndio uende off, ama ukae kabisa. Ina depend na familia ambayo umepata. Kumbuka huku nje pia kuna familia zile nzuri na kuna familia zile ambao wako tuna mambo yao ni wabaya. Alafu kuna mambo mengi sana ambapo unajifunza. Kwanza ukiwa huku nje unaenda kwa unaweza pata nyumba fulani ambao hujapata huko kibali, unaona kwamba huwezi ishi, huwezi kaa huko kwa kufanyia kazi. Unatoka unaenda kwingine. Sasa huku nje tena uko na uhuru, unaweza toka kwa nyumba moja ukaenda kwingine. Japokuwa saa hizi ni kugumu sana. So najaribu kuongelea wakati ambapo ulikuwa mzuri. Ukitoka kwa nyumba nyingine uende kwa nyingine, unajifunza mambo tofauti. Unapata familia fulani wako na tabia fulani, unapata familia fulani wako vipi vipi. Na pia kuna zile nguvu za kiroho. Wakati ambapo unaenda kwa familia nyingine, unapata familia hiyo ni familia japokuwa ni Waislamu lakini wametulia kwa huyo Mungu wao. Lakini unapata kwamba familia zingine wako na miungu. Najua kuna wengi wameshuhudia shuhuda kama hizi. Wako na miungu. So ukipata wako na miungu na wewe ni Mkristo ambao uko vuguvugu, yani imani yako haujasimama kwa Yesu, hujampokea Yesu, haujaokoka, utapigwa vita katika hiyo boma. Utapigwa vita katika hiyo boma. Ndio maana unapata kwamba wakati mwingine unapata kwamba unasikia story kwamba kuna mtu amepatikana tu, mwanadada amepatikana tu amekufa. Kwa sababu gani? Huenda kaa alienda kwa nyumba aliyoenda walikuwa na majini. Na yeye mwenyewe hajui Bible, hajui neno la Mungu, wala hajaokoka, wala haombi. Sasa zile vitu zinakuja zinamchukua kama sadaka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. So kuna mambo kama hayo. Na hata wewe ambao uko contract, mahala ulipo, na kusihi upate kulisoma neno la Mungu. Kama hauna Biblia au kubeba Biblia, Kuna nini, unaweza download Biblia online zile kwa Google, kwa Play Store, ukapata zile za kusoma offline, hata kama uko offline baada ya kudownload, ama zile unasoma kama uko online. Lakini soma neno la Mungu na kuhimiza. Soma neno la Mungu na umpokee Yesu. Maanake unapompokea Yesu, Yesu anakaa ndani yako, anakutetea, anakupigania. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpokee Yesu kwa maisha yako jamani. Okoka. Neno latuambia katika kitabu kile cha Warumi 10, kuanzia mstari ule wa 9, ya kwamba ukimkiri kwa kinywa chako na kuamini kwa moyo wako kwamba alikufilia wewe, alikufa na akafufuka, utaokoka. Najua sijasema the exact words, but those are the points there. Enda katika Biblia yako, kitabu hicho cha Warumi 10 kuanzia mstari huo wa 9. Some 9, 10 hadi 13. Tunaambiwa ukimkiri kwa kinywa chako. Kwa hivyo mkiri Yesu kwa kinywa chako. Amini kwamba kile ambacho unakiri ni kweli, utaokoka. Wewe ambao hujaokoka unaweza pitia changamoto na hakuna yule wa kusaidia. Lakini wakati umeokoka, hata kama changamoto inakuja, kuna yule ambaye ako ndani yako atakupigania. Soma kitabu cha 1 John chapter 4 verse 4. Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 4. Nyinyi watoto wadogo, msiogope, msisumbuke kwa hao walio ulimwenguni. Manake yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko wao walio ulimwenguni. Kwa hivyo hutakuwa na shaka, kwa sababu yeye aliye ndani yako anakupigania vita. Mpokee Yesu dadangu, mpokee Yesu ndugu yangu, mpokee Yesu. Uwe mtumishi wake. Kuwa mtumishi wa Mungu si lazima ukuwe pastor unahubiri kwa pulpit. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuwa mtumishi wa Mungu ni kutenda kile ambacho neno la Mungu lakuambia. Kuleta amani, kama juzi nimesema, leta amani. Ukileta amani hapo mahali ambapo uko, hata kama wao ndio wamekukosea wewe, jaribu tulete amani. Utakuwa unamtumikia Mungu, manake Mungu wetu ni Mungu mwenye amani. Upendo, wapende upendo ule wa agape, usiwapende, usiende sasa kupenda mume wa mtu. Stories ziko hapa nje, mambo yanatendeka mengi sana. Watu wanauawa, wanafanyiwa unyama kwa sababu alipata hakucontrol ile ninio yake. Lakini ukiwa na Yesu atakusaidia, kwa sababu Roho wa Mungu atakusaidia kujicontrol kwa mambo mengi sana. So nakusihi umpokee Yesu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nadhani nitamalizia kwa next clip nitakapokuwa naelezea jinsi nilikuja mpaka nikagundua kwamba kumbe mimi Mungu alinichagua kumtumikia. Sasa saizi mimi ni evangelist. Nimeokoka tu hapa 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 Saudi. Hapa Saudi ndio penye nimejua kusoma Biblia. Hapa Saudi ndipo nimeokoka. Hapa Saudi ndipo nimeanza huduma kufanya kazi ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mengi ambayo Mungu amenitendea nikiwa hapa hapa Saudi. Japokuwa katika ardhi hii ni Waislamu tupu tupu tupu. Wamebeba mambo mengi mengi mengi. Lakini hata nakumbuka Yusufu alitolewa kwao ambapo walikuwa Wakristo, akapelekwa kwa Farao, na huko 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 ndiko alipata kubarikiwa na kuinuliwa katika viwango vingine, alipo pia endelea kushika imani na kumtumikia Mungu. Wakati alipokataa Potifa kulala naye, alikataa kukubali request ya yule bibi ya boss wake ama bibi ya Potifa kulala naye. Na tena alimwambia maneno, alimwambia kwamba nitamkoseaje Mungu wangu? Kwa hivyo hapo ina depend tu kama Mungu ako ndani yako. Lakini kama hauna Mungu ndani yako, utapata kujiingiza katika ile dhambi, kwa sababu amekudanganya, amekwambia wewe nitakufavor, nitakuongezea mshahara. Mambo kama hayo yametendeka hata huku na hata kule nyumbani mahala ambapo upo. So muwe na siku njema. Nitakaporudi, I think hiyo ndio itakuwa nini ya mwisho, clip ya mwisho, if I'm not wrong. Kama kutakuwa na mengine mengi, Roho wa Mungu mwenyewe atatuongoza. Haleluya.